Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu, asubuhi ya leo, siku ni ya Jumamosi, ambapo ninaamini kwamba wengi huwa ni siku yao ya kupumzika, wengine huwa ni siku yao ya kutoka toka hapa na pale, wengine kutembeleana, wengine wanakuanga tu yani na event tu tofauti tofauti. Basi kama wewe umekaa tu mahali unapumzika, na kama hata unafanya nini, ninakusihi tu ili ukaweze tu kutenga tu muda wako ili ukaweze na kutazama hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Kwa maana ni kipindi ambacho huwa tunabarikiwa na neno la Mwenyezi Mungu, kujengwa kiroho, kuendelea na kuongezewa tu matumaini kupitia hilo neno. Na hivyo basi, kama vile ambavyo tumekuwa tukifanya, mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kufika hapa tayari kabisa, ambaye ni Pastor Esther Kituva kutoka kanisa la ABC Kalikya. Kalikya iko Mitaboni Pastorate. Amefika ili akaweza na kufanya yoyote, akaweza na kutupeana mbele za Mwenyezi Mungu, kutuombea ili siku yetu ikawe ni ya baraka, ikawe ni ile ambayo utaweza na kusema kwamba sio kama siku zile zingine, maana utaweza na kuona tu uwepo na kuhisi uwepo wa Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Yale yote ambayo ulikuwa umepanga kwa siku ya leo, kama ni kusafiri, kama ni event tofauti ile ambayo uko nayo, ukaweze kuona kwamba Mwenyezi Mungu ametenda mema yake. Hivyo basi, karibu sana katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, tukaweze na kunyunyiziwa hizo baraka na Mwenyezi Mungu kupitia mtumishi wake. Karibu tubarikiwe pamoja.
Karibu tena mtazamaji wangu, tuendelee na kubarikiwa na neno la Mungu. Wacha tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa maana wewe ni mwaminifu kwetu. Tunasema ni asanti ni kwa ajili ya nafasi ambayo Mungu umeona ya kwamba inafaa kwetu. Tunapolisikia neno lako, tunakuomba Mungu usungumze nasi na utubariki kupitia hili neno. Tenda wema nasi na neema yako itutoshe. Katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Neno la Mungu tutalipata kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 12 na wa 14. Biblia inasema, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu, wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamurio. Biblia mahali ambapo tumesoma, tutaangalia mambo ambayo yanaonekana kwa rafiki wa Yesu. Characteristics of Jesus' friends. Marafiki wa Yesu wanapaswa kuonekana na mambo aina gani? Na ninajua vizuri hakuna mtu ambaye angependa kuwa rafiki wa shetani, lakini sisi sote tunapenda kuwa rafiki wa Yesu. Na hivyo tunaona ya kwamba ili uweze kujulikana kuwa wewe ni rafiki wa Yesu mwenyewe, unapaswa kuwa na mambo fulani, kwa maana kuhusishwa na urafiki na Yesu, hilo ni jambo ambalo linaleta heshima. Na tunaona ya kwamba wakati Yesu alipokuwa anaongea mahali hapa, wanafunzi wake, kuna mahali utasoma hapo nyuma, utaona walikuwa wanang'ang'ania yule ambaye atakaa na yeye katika kiti chake cha enzi, kwa maana kila mmoja alihisi ya kwamba yeye ni rafiki wa Yesu, na kama vile walivyokuwa wanakaa pamoja, kila mmoja alikuwa anajisikia wako na uhusiano wa karibu sana yeye na huyu Yesu. Na ndio tunaona ya kwamba Yesu sasa hapa anaanza kuwaelezea mtu ambaye ni rafiki yake mambo ambayo anastahili kuwa nayo. Na tunaona jambo la kwanza ni kuwa mtu mwenye upendo. Mtazamaji wangu, kama unataka kuwa rafiki wa Yesu, ni lazima ukubali kujawa na upendo. Na upendo ambao tunapaswa kuwa nao ni upendo wa kuwapenda Wakristo wale wengine, ni upendo wa kumpenda Yesu mwenyewe. Na unajua mtu ambaye unampenda kuna mambo huwezi ukamfanyia.
Ni lazima ukuwe mwangalifu sana katika mambo ambayo unamtendea rafiki yako ili usiweze kuumiza moyo wake. Kwa hivyo, mwonekano wa kwanza ambao utajua ya kwamba ama tutakujua wewe ni rafiki wa Yesu ni upendo ambao uko nao kwa watu wa Mungu na pia kwa Wakristo wenzako na pia kwa Yesu mwenyewe. Na tunaona ya kwamba Yesu alitupenda na hivyo anataka na sisi tupende wale wengine hivyo hivyo. Na huo upendo ni ule upendo wa kujitolea, ni upendo ambao hauna ubinafsi. Mtazamaji wangu, wewe ni rafiki wa Yesu. Jiulize kama unawapenda wale wengine. Wengine tumejaa chuki na Mungu hataki hivyo. Rafiki wa kweli tutamjua kwa kuwapenda wale wengine. Atajijua kwa kuonyesha upendo ambao ni upendo wa kujitolea na upendo ambao hauna ubinafsi. Jambo la pili ni utiifu. Kama ungependa kuwa rafiki wa Yesu, ni lazima wewe mwenyewe uwe mtiifu. Mtazamaji wangu, Mungu akupe neema, akupe ule uwezo wa kujua ya kwamba kuna haja ya kuwa mtiifu. Na tunaona ya kwamba tukifanya haya yote, ile jambo la kuwa mtiifu zaidi, baraka za Mungu zitazidi kuambatana nasi, na wale ambao wanatuona na wanatusikia wataona watu ambao ni rafiki wa Yesu. Yesu mwenyewe ametuelekeza tuweze kuwa watu wa kupendana, tuwe watu wa kutii, na kwa njia hiyo tutaweza kuwa marafiki wa kweli. Kwa hivyo ni vizuri mtazamaji wangu uishi maisha ambayo ni ya kuwa rafiki wa Yesu kwa njia ya kuwapenda na hata kutii. Na kutii, unatii neno la Mungu, unatii wale ambao unaishi na wao. Barikiwa sana, neema ya Mungu ikutoshe, itembee na wewe na ikupe kibali ambacho ni cha kipekee. Tuombe mtazamaji wangu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa maana tunang'ang'ana sana kuwa rafiki wa mwanao Yesu Kristo. Na neno lako limetuelekeza tukajawe na upendo na utiifu ndani yetu. Tusaidie ili Baba yetu haya mambo yakaambatane nasi, na tunajua sio haya tu, lakini kwa yote ambayo Mungu unaona yanastahili ndani yetu, tupe hiyo neema na tuelekeze kila wakati. Asante kwa maana umetusikia na neno lako litapata nafasi ndani yetu na litakuwa la baraka kwetu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Tabia za Wakristo ama tabia za marafiki wa Yesu mwenyewe. Tumeweza na kuona qualification moja ya marafiki wa Yesu ni kwamba yani tukaweze na kuwa na upendo, tukapendane sisi kwa sisi, kama vile ambavyo Mungu mwenyewe ambaye ni mtunzaji wa ule msabibu aliweza na kutupenda, akapenda ulimwengu, kafika wakati akaweza na kumtuma na kumtoa mwanawe wa pekee ili akaweza na kuwambwa msalabani. Ni kwa sababu yetu, kwa upendo tu, kwa upendo tu. Ndo sasa tunaambiwa kwamba ili hawa tukaweze na kuonekana ama kujulikana kabisa sisi ni marafiki wa huyo Yesu, tuko ndani yake, tunafaa na kupendana kama vile ambavyo tuliweza na kupendwa. Penda yule mwingine, mtunze pia. Na pia tunafaa kuonekana wale watu ambao tunaweza kunyenyekea ili Mwenyezi Mungu akatuinue yeye mwenyewe kwa wakati wake. Je, wewe unapenda yule mwingine? Unamuona akiwa namna gani? Basi kama ampendi, wewe chako tu ni kuongea, lakini matendo yako yanakukana, yanamkana Yesu mwenyewe, yule ambaye unasema uko ndani yake ama yuko ndani yako, yule ambaye unasema kwamba wewe ni rafiki yake, matendo yake yanakukana. Maana ni kuongea tu, kutamka tu, tupendane, ninampenda, lakini matendo Yanakukana, matendo hayaonyeshani kwamba kama unampenda. Tupendane, penda yule mwingine, penda yule mwingine kama wewe kabisa. Wewe ni rafiki wa Yesu, maana huyo Yesu anatupenda, Baba yetu wa mbinguni anatupenda. Basi utakuwa unamkaa nani? Maana ukitaka kujua mtu, angalia yule ambaye ni rafiki yake. Basi kama Yesu ni rafiki yetu, kama sisi ni marafiki wa Yesu, mbona tusikae huyo Yesu? Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Ni siku ya Jumamosi ambapo kuna wale wengine ambao ni ndugu zetu, dada zetu, wanaenda katika kanisa ibada kwa siku ya leo, yani ili wakaweze na kuabudu huyo Mungu. Ninawatakia ibada njema. Mungu nawe pamoja nanyi. Mungu akawabariki watumishi wote wa Mwenyezi Mungu ambao wataweza na kuwahudumia. Mungu akawe pamoja na wao pia. Pia wale ambao wanaweza kuwa na hafla yani ya kufurahia, huwa ninawaulizia tu mkaweze na kufurahia kwa njia ambayo inaweza na kumpendeza Mwenyezi Mungu. Na kwa wale ambao wanaweza kuwa yani mnalia ni kwa sababu ya kuachwa na wapendwa wenu, huwa ninawaombea tu kwa Mwenyezi Mungu ili Mungu akawatie nguvu, Mungu akaweze na kuwapanguza machozi, Mungu akawatie yani moyo tu, na Mungu aendelee na kuwashikilia. Nanyi muendelee na kuwa na imani kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda hata kama mnapitia hayo. Ninajua ni kikombe ambacho sio kikombe cha kufurahisha, bali Mwenyezi Mungu anawapenda hata kama hicho kikombe mmeweza na kupatana nacho. Ninawatakia siku njema, muwe na wakati mwema, na neema ya Mwenyezi Mungu iwatoshe. Shalom.